Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Ruvuma imeendelea na utekelezaji wa majukumu yake katika robo ya Januari hadi Machi 2024 kama ifuatavyo. Katika dawati la uzuiaji rushwa tumefanya kazi ya ufuatiliaji utekelezaji wa miradi ya maendeleo. TAKUKURU imefuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo 15 yenye thamani ya zaidi ya bilioni 10 milioni 614 laki 289 376 na senti 43. Ufuatiliaji huu umefanyika katika miradi ya ujenzi wa madarasa na vyoo katika shule mpya za msingi na sekondari, pamoja na ujenzi wa bweni na ukarabati wa chumba cha maabara zilizoko katika halmashauri ya Tunduru, halmashauri ya Namtumbo, halmashauri ya Madaba, halmashauri ya Nyasa na halmashauri ya wilaya ya Mbinga kwa thamani ya zaidi ya bilioni 3.4, na ujenzi wa nyumba za watumishi zikiwemo nyumba ya mkurugenzi na wakuu wa idara katika halmashauri ya Mbinga, ujenzi wa nyumba za walimu kwa maana ya 2 in 1 katika halmashauri ya Namtumbo na halmashauri ya Tunduru zenye thamani ya shilingi milioni 838 laki 859 638. Pia tulifanya ufuatiliaji wa ujenzi wa miundombinu ya miradi ya maji katika halmashauri ya wilaya ya Nyasa na halmashauri ya wilaya ya Tunduru yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 6.3. Thamani ya bilioni 4 milioni 822 laki 986 357 na senti 83 ilikutwa na mapungufu na TAKUKURU ikachukua hatua mbalimbali. Pia katika dawati hilo la uzuiaji rushwa tulifanya uchambuzi wa mfumo. Kwenye uchambuzi wa mfumo tumefanya washa tatu zilizohusu mfumo wa ukataji kodi na uwasilishwaji wa kodi ya zuio katika ununuzi wa vifaa na huduma kwenye halmashauri ya manispaa ya Songea, halmashauri ya wilaya ya Madaba na halmashauri ya wilaya Songea vijijini. Lengo ni kuimarisha na kuboresha mfumo huo wa ulipaji wa kodi ya zuio. Pia na maazimio yalifikiwa na kuweka muda. Tumefanikiwa kufanya semina 12, tumeimarisha klabu 36 za wapinga rushwa kwa shule za msingi na sekondari. Tumefanya mikutano 22 ya hadhara, tumefanikiwa kurusha vipindi 4 vya redio, tumefanikiwa pia kuandaa makala 2 na tumefanya maonesho 5. Katika dawati la uchunguzi na mashtaka tuliweza kupokea jumla ya malalamiko 59. Kati ya malalamiko hayo, malalamiko 38 yaliyohusu rushwa yameshughulikiwa kwa mujibu wa sheria na kuanzisha uchunguzi ambazo ziko katika hatua mbalimbali. Malalamiko 21 kati ya hayo 59 hayakuhusu rushwa. Hayo yameshughulikiwa kwa njia mbalimbali ikiwemo uelimishaji, uzuiaji na pia mengine yameshauriwa na mengine yalihamishwa kwenye idara nyingine ili wakaende kupata ufumbuzi. Kwa upande wa mashtaka, katika kipindi hiki tulifanikiwa kufungua kesi 4 na kesi zote ziliendelea mahakamani, ambapo kesi moja ilishatolewa maamuzi, na kwa upande wa jamhuri, kwa maana taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, tumeshinda kesi hiyo. Matarajio yetu kwa kipindi cha miezi mitatu ijayo, yaani kuanzia mwezi Aprili hadi Juni 2024, katika usimamizi wa miradi ya maendeleo, lengo likiwa ni kuwawezesha wananchi kupata uelewa na kuweza kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa karibu na weledi wa hali ya juu. Tutaendelea kufanya kazi za uzuiaji rushwa kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa katika maeneo mbalimbali zikiwemo taasisi za umma na binafsi. Tutaweza kushauri namna bora ya kuziba mianya hiyo ili kuepuka hasara hasa katika miradi ya maendeleo.